4 mpaka tarehe 30, ikiwa na lengo tu la kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata chanjo, kwa sababu tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Ukilinganisha gharama za matibabu mtu anapougua ni gharama kubwa kwelikweli, lakini tukimkinga mtu kabla hajaugua gharama zake ni nafuu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki la chanjo ni wiki ambayo imetengwa kwa ajili ya shughuli za chanjo, na wiki hii hufanyika mara moja kila mwaka, wiki ya mwisho wa mwezi wa Aprili, ambayo ni kuanzia tarehe 24 mwezi wa 4 2023 hadi tarehe 30 mwezi wa 4 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya wiki la chanjo ni pamoja na haya yafuatayo: kutoa chanjo kwa watoto wote ambao ratiba zao zinawaruhusu, kuwakumbusha wazazi au walezi juu ya umuhimu wa chanjo, kuendelea kutoa elimu ya chanjo kwa jamii na kuwatafuta watoto ambao hawajawahi kupata chanjo, kuwafuatilia watoto wote walioasi chanjo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki la chanjo kwa nchi yetu kwa mwaka huu linazinduliwa mkoani kwetu Manyara, ambapo lizinduliwa jana tarehe 24 mwezi wa 4 2023, na kauli mbiu ya mwaka huu ni chanjo ni kinga kwa jamii, na jamii ikikingwa, jamii yenye afya bora. Naomba nirudie kauli mbiu: chanjo ni kinga kwa jamii, na jamii iliyokingwa, jamii yenye afya bora. Hali ya uchanjaji kwa ujumla wake, wilaya yetu inaendelea kufanya vizuri kwenye utoaji wa chanjo, na kwa mwaka 2022 kiwango cha uchanjaji ni zaidi ya asilimia 95, ambacho ndicho kiwango cha kuanzia kwa utoaji wa chanjo kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, hata hivyo, pamoja na kuwa kiwango kizuri cha utoaji wa chanjo, bado pamekuwako na mlipuko wa ugonjwa wa surua hapa nchini, na mkoa wa Manyara ni mojawapo ya mikoa ambayo imepata mlipuko wa surua, ikiwemo wilaya ya Babati, DC, Simanjiro na wilaya yetu ya Kiteto, hususan maeneo ya Sunya ambapo ni maeneo ya Samatwa na Kibaya. Kwa wilaya yetu tulikuwa na wagonjwa wapatao 13 waliotibiwa na kuruhusiwa kwenda majumbani mwao. Kati ya wagonjwa hao tuliokuwa nao tunawahudumia watoto walio chini ya miaka 5 walikuwa ni 8, na wenye umri zaidi ya miaka 5 walikuwa ni 5. Kati ya watoto watano, watatu walihasi chanjo na wawili hawakupata kabisa. Ndugu mgeni rasmi, watoto wote ambao hawakupata chanjo na wale ambao walihasi chanjo, kama wasingepatiwa matibabu kwa wakati, wangeweza kupata madhara mbalimbali yakiwemo kupoza uwezo wa kusikia, uono hafifu na changamoto ya kupumua, yani pneumonia. Matatizo ya ubongo na madhara makubwa zaidi yanaweza kupelekea vifo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kutumia fursa hii kuasa na kuwakumbusha wazazi na walezi kuwapeleka watoto kwenye vituo vya kutolea huduma ili kuwakinga dhidi ya magonjwa mbalimbali yanayozuilika kwa chanjo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba sasa uzindue wiki letu la chanjo ambalo lenye kauli mbiu kuu, chanjo ni kinga kwa jamii, na jamii iliyokingwa, jamii yenye afya bora.
Ambapo bahati nzuri jana tulikuwa mjini Babati, ambapo katika maadhimisho yale mgeni rasmi alikuwa awe Ummy Mwalimu, lakini alituma mwakilishi, na katika wilaya shughuli hii inafanyika katika kata yetu ya Sunya. Kwa hiyo tumefika leo Sunya kwa ajili ya uzinduzi wa zoezi hili la wiki ya chanjo. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano, tumepata taarifa watu wameanza jana. Kwa hiyo tuna imani mambo yatakwenda vizuri. Sasa kwa kuwa mgeni rasmi yupo,
Uchanjaji wa chanjo, naona na mtoto ameshaandaliwa. Kwa hiyo nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi uweze kusema ya uliokuwa nayo na tuweze kuendelea.
Chanjo kitaifa, lakini zoezi hili linafanyika duniani kote, na imeelezwa kwamba jana tulikuwa kwenye uzinduzi wa kampeni hii kitaifa na imefanyikia kwenye mkoa wetu wa Manyara pale mjini Babati. Kwa hiyo tulikwenda kuwakilisha halmashauri yetu kule, na leo ndo tukawa tumepanga kuja kuzindua zoezi hili kiwilaya kwenye kata hii ya Sunya, kwenye kituo hiki cha Sunya. Kwa sababu Nimepata taarifa kwamba jana mlianza zoezi hili, basi ni vizuri kwa sababu jana ndio siku ambayo tulikuwa tunaanza kampeni ya chanjo hii. Lakini labda niseme kwamba pamoja na chanjo hii ambayo tumeenda kuizindua hapa, zipo chanjo nyingi ambazo zinaendelea. Kipindi cha nyuma tunafahamu kwamba tulikumbwa na ugonjwa wa COVID na ikaonekana mpaka sasa dawa yake bado haijapatikana. Kwa hiyo njia ambayo imeonekana kujikinga na ugonjwa huu ni kufanya chanjo. Sasa pale nyuma maneno yalikuwa ni mengi sana, watu wakawa wanagomea chanjo na nini, lakini tumeendelea kuhamasishana na hata taarifa ambayo ipo kwenye mkoa wetu wa Manyara, kipindi cha nyuma tulikuwa 4% tu, lakini taarifa iliyotolewa jana kwamba mkoa wa Manyara tumefikia vile viwango vya kitaifa vya uchanjaji. Na kuna taarifa nyingine ambayo nimeisikia leo kwenye vyombo vya habari ni kwamba Tanzania nzima tumefanya vizuri kwenye chanjo hii ya COVID. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha ndugu zangu wale ambao hawajachanjwa. Wamechanjwa watu wengi, nani amedhulika? Hakuna aliyedhulika. Kwa hiyo yale ilikuwa ni maneno tu. Sisi wote ndio kwa mstari wa kwanza kuchanjwa. Siku ya chanjo ile nikamwambia mganga mkuu, maana ilikuwa maneno mengi. Tulitishana tishana sana. Nikamwambia sasa wewe mganga mkuu kwanza anza wewe. Alafu atafuata mkuu wa wilaya na mimi nafuata. Lakini kama wewe utakwepa na mimi siendi huko. Maana sasa maneno ya vitisho yalikuwa mengi sana. Lakini sisi sote hapa, mheshimiwa madiwani, mheshimiwa Benzi hapa na wengine, ndio tulikuwa wa kwanza kabisa kuchanjwa, na mpaka leo afya zetu ziko njema salama kabisa, hakuna tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo kwa sababu ugonjwa kama umetulia kidogo, lakini tuendelee kuchukua tahadhari kwa wale wengine ambao hawajachanjwa hiyo chanjo ya COVID, basi waende wakachanjwa. Lakini kwa hizi chanjo ambazo zimekuwa zinaendeshwa kwa ajili ya watoto wetu wenye chini ya umri wa miaka 5, hizi zimetusaidia sana kupunguza wastani wa vifo kwa watoto, na hii imepelekea kuongeza wastani wa umri wa kuishi kwa Watanzania. Taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kwamba Watanzania sasa umri wa kuishi tumefikia miaka 67 kitu kama na miezi miwili, kitu kama hicho. Lakini inaonyesha kwamba kwa jitihada hizi ambazo zinafanywa na serikali, hasa ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu huyu, mama mahiri kabisa, ambaye watu mwanzo hakumuelewa, lakini sasa hivi ameeleweka vizuri, sio Tanzania tu, Afrika na dunia nzima. Inaonyesha kwamba itakapofika mwaka 2035 wastani wa kuishi wa Mtanzania unaweza ukaongezeka mpaka kufikia miaka 74 kitu kama na miezi 6 hivi. Kwa hiyo maana yake kitu ambacho kimetusaidia kufikia hatua hizi ni hizi chanjo. Sasa pamoja na hizi chanjo basi na watu nao wafanye mazoezi, kwa sababu sasa hivi ukiacha haya magonjwa ambayo yalikuwa yanatudhuru sana huko nyuma, imeonekana kwamba magonjwa mengi ambayo yanaleta madhara ni haya ambayo sio ya kuambukiza, kisukari, presha na magonjwa mengine kama haya. Kwa hiyo na haya dawa yake kubwa ni mazoezi. Tujitahidi kuifanya mazoezi ili kuepukana na magonjwa haya, maana yake umri wa kuishi utaongezeka zaidi. Kwa hiyo kuwapeleka watoto wote wanaohitajika kuchanjwa wakachanjwe, lakini na wale watu wazima ambao wanatakiwa wafanye wakachanjwe COVID nayo iendelee. Na chanjo zipo. Kama zipo maana yake zoezi litaendelea kwa pamoja. Watakao kuja hapa watakuja kupata chanjo. Lakini sikia kuna na yale machanjo za saratani ya shingo ya kizazi kwa watoto wale wa kike. Inaonekana kwa wilaya ya Kiteto na pengine mkoa wa Manyara zoezi hili liko chini sana. Tuendelee kuhamasisha na wale watoto wenye umri wa miaka 14 waje wa kike wale waje wafanyiwe hiyo chanjo, kwa sababu hii nayo imekuwa imeletea madhara makubwa watoto hao wa kike. Tuhamasishe waje wachanjwe. Nichukue nafasi hii, unajua kabla hatujaanza kikao hiki au mkutano huu, tumeenda kukagua chumba ambacho kinaboreshwa kwa ajili ya kuwa chumba cha dawa, yani pharmacy. Tumeona chumba ambacho kilikuwepo awali ni chumba kidogo sana, lakini kwa ubunifu uliofanywa na wataalamu wetu wa kituo hiki cha Sunya wakiwa na wanashauriana na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya, Wameona kutumia fedha za mfuko wa pamoja shilingi milioni 12 naweza zikasaidia kuboresha. Kuna chumba cha zamani ambacho kilikuwa kidogo, kile kipya ambacho kilikuwa sehemu ya wodi, wamefanya marekebisho na kutembea na kutengeneza ile corridor ya kwenda mpaka pale na kuunga chumba ambacho wagonjwa watakuwa wanakaa pale kupokea dawa. Huu ni mpango mzuri sana. Kwa sababu kama tutakuwa tunategemea kila wakati kusubiri serikali ije tufanyie jambo kubwa au chumba nani jengo kubwa kwa ajili tu ya madawa, maana yake tungechukua muda mrefu sana. Lakini kwa maelezo ya daktari ni kwamba chumba kile kitakuwa kimesaidia kupunguza shughuli ya kwenye jengo ile la OPD. Kile chumba ambacho kilikuwa kinatumika hapa kwenye OPD kitatumika sasa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa, na pale kutakuwa na store ya dawa, lakini na sehemu ambayo wagonjwa watakuwa wameenda kupatia dawa. Kwa hiyo ile corridor iliyojengwa pale itakuwa imesaidia, wakitoka huku kuandikiwa dawa wanatembea pale, hata kama mvua inanyesha kuna jua kali, wanaenda kupata huduma. Ni mpango mzuri, mimi nimeupenda na wapongezeni sana na muendelee na kazi hiyo. Nafahamu kwamba katika hizi milioni 12 nimetoa taarifa kwamba mpaka sasa zimetumika shilingi milioni 8,274,000 na kazi inaendelea. Kwa hiyo tunaunga mkono, na kama kuna jambo lolote ambalo litakuwa limekwama, basi na sisi halmashauri tupo kwa mapato yetu ya ndani kusapoti ile kazi iweze kukamilika. Niseme kwamba tuzingatie hii kauli mbiu ya mwaka huu ya chanjo ya mwaka huu kwamba chanjo ni kinga kwa jamii na jamii iliyokingwa jamii yenye afya bora. Baada ya maneno haya niseme zoezi hili la chanjo kiwilaya nimelizindua rasmi. Asanteni sana.
Asante sana mgeni wetu rasmi kwa kutuzindulia. Sasa.
Kwa sababu kiukweli linasaidia binadamu kwenye katika afya.
Mhm. Na mtoto huyu amepata chanjo mara ngapi?
Mara ya kwanza.
Mhm.
Unga mkono huu msaada wa chanjo ya serikali kwa 100% kwa sababu tumeshaona mafanikio na tumeona shida kwa watoto wengi ambao hawajatimiza chanjo. Mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya rekodi ya watoto ambao wako hapa walioanza kuugua surua, asilimia kubwa ni ya wafugaji. Kwa hiyo tumeshaona motisha na tunaunga mkono na naomba serikali waendelee kutusaidia kwa hili.